Habari tulizokusanyia siku ya leo ni pamoja na Denmark, Ujerumani pamoja na Uholanzi, raia wake kujitokeza kwa wingi kupinga kufungiwa mataifa yao, lakini kukatalia mbali ama kuonyesha hasira zao kutokukubaliana na chanjo za coronavirus. Maandamano hayo yalifanyika siku ya tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 na ilikuwa ni siku ya Jumapili. Huko nchini Tanzania nako, Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli adhihirisha kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji, avunja ukimya na kuelezea masikitiko yake kuhusiana na masuala ya chanjo, na hatimaye asema wazi kabisa hakuna kuifunga nchi na ataendelea kutegemea Mungu na watu wachukue tahadhari. Na basi moja kwa moja kukuongezea vipindi hivi, mimi ni Simon Mzwanda kutokea hapa studio zetu zilizoko jijini London nchini Uingereza. Kituo chako pendwa ni TanAfrica TV. Moja kwa moja tuelekee kule nchini Denmark. Moto huo unaowaka hapo juu unaonekana ni sanamu ya waziri mkuu wa nchi ya Denmark anayejulikana kwa jina la Mette Frederiksen, ambapo alipotoa kauli kuhusiana na masuala ya korona na kuamsha watu hasira zao na hatimaye kuingia mtaani na kufanya maandamano ya waziwazi wakipinga kile kinachosemekana ni chanjo ya coronavirus, lakini hapo hapo pia waliendelea kusema ya kwamba wanapinga kufungiwa mataifa yao na shughuli zao. Mpaka sasa polisi wa Copenhagen wanawashikilia watu wanne wenye umri wa miaka kati ya 30 mpaka 34 na wanawachunguza kwa kuwafungulia mashtaka kutokana na kifungo cha sheria namba 113. Kosa kubwa wanaloshikiliwa nalo ni kuhusika katika kuchoma moto sanamu hiyo ya waziri mkuu wa nchini Denmark. Naam, ama baada kutokea katika taifa lile la Denmark katika lile jiji la Copenhagen, na sasa tutakwenda kuangazia taifa jingine la Uholanzi na katika jiji kubwa kabisa la Amsterdam, ambapo waandamanaji hawa pia ama kulikuwa kuna maandamano makubwa yaliyoshika kasi kupinga kinachosemekana ni chanjo ya korona, lakini pia kufungiwa na kutokufanya shughuli zao. Naam, hali ilikuwa hivi nchini Uholanzi na katika jiji hili la Amsterdam, kama ambavyo ndugu zangu wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, wa Rwanda, wa Burundi, popote pale mlipo, hali ilikuwa hivi. Lakini baada ya hapo pia nchini Ujerumani nako kama ambavyo mnaweza kuona raia hawa pia walijitokeza nchini Ujerumani kama ambavyo mnaweza kuona hapa pichani
En gang om ugen går de på gaden her i Düsseldorf for at vise deres modstand mod coronabegejstringen og ikke mindst vaccinen.
wakifanya maandamano ya amani na wao wakipinga kile kinachoonekana ni kukataa kushinikizwa hasa kupewa chanjo ya coronavirus, lakini katika eneo jingine wakionyesha masikitiko yao na ghadhabu zao hasa baada ya kufungiwa kufanya biashara na shughuli zao mbalimbali katika kuhakikisha wanapata ama kukidhi haja ya ama mahitaji wanayohitaji ya kila siku.
Corneliusplatz lige midt i storbyen er samlingsstedet for dem, der ikke bare er skeptiske over for vaccinen og nytten ved at gå med mundbind, men over for myndighederne i det hele taget, og især på Genisseret.
Na kwa kweli imeibua mambo mengi sana kama ambavyo mnaweza kuona pichani hapa. Raia hawa wanaonekana wakiwa kama ambavyo mnavyoweza kuwaona. Kwa kweli hali katika mataifa haya ya Ulaya na nchi za Nordic, kwa kweli hali si shwari kabisa kama ambavyo mnaweza kuona watu wanapinga masuala ya corona na lockdown.
Mens mange venter utålmodigt på vaccinen, så har deltagerne på Corneliusplatz gjort deres mening op.
Naam, ni raia huyu akiendelea kuzungumzia kuhusiana na masuala haya ya corona, ya chanjo pia, kwa sababu chanjo zenyewe kwanza hazina uhakika wa 100%, lakini pia ni kitu ambacho kimeharakishwa sana, jambo ambalo linahatarisha afya ya wanaokwenda kutumia chanjo hiyo.
Antallet af covid-19 døde i Tyskland er nu officielt nået op over 150.000, men den slags tal gør ikke indtryk.
Lakini pia wakiangazia pia hata kuhusiana na muda wa kisayansi ambao unaweza kutumika katika kufanyia ama kufanyika matengenezo ya chanjo hizo, mara nyingi huchukua kuanzia miaka 3 na zaidi, lakini hawa wanashangaa kabisa hasa baada ya kuona chanjo hizi zimechukua muda mfupi.
Corona-løgner, vaccinediktaturen, mistroen til myndighederne er stor, det samme tilliden til egne kræfter.
Kwa hivyo hawana imani nazo, lakini pia wanakuwa na wasiwasi kuhusiana na swala hili la ugonjwa wenyewe kwa ujumla wake. Ama baada ya kuangazia sarakasi hizo nje ya mipaka ya bara la Afrika, na sasa turudi katika bara la Afrika na tuelekee kule nchini Tanzania na tuone yale yaliyojiri, na moja kwa moja tuungane na walio kule.
Katika kipindi hiki ambapo kuna magonjwa yanajitokeza tokeza yasiyojulikana kama korona, nchi nyingi wananchi wake watakuwa wamejifungia ndani. Sisi Watanzania hatujajifungia ndani na hatutegemei kujifungia ndani.
Na wala sitegemei kutangaza hata siku moja kwamba tunajifungia ndani, kwa sababu Mungu wetu yuko hai na ataendelea kutulinda Watanzania. Lakini pia tutaendelea kuchukua tahadhari zingine za kiafya, ikiwa ni pamoja na kujifukizia. Unajifukizia huku unamuomba Mungu, unaswali, unasali, huku unapiga zoezi la kufanya kazi la kulima mahindi, kulima viazi, ili ule vizuri ushibe, korona ashindwe kuingia kwenye mwili wako.
Ama kwa hakika hotuba iliyoshiba, hotuba iliyojaa matumaini ya kuwabeba Watanzania na kuwavusha kutokea katika eneo moja ili kuwapeleka katika eneo jingine, hotuba iliyoweka wazi msimamo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hotuba iliyoweka wazi mustakabali na mwelekeo wa taifa la Tanzania kama ambavyo tumeweza kusikia rais aliyoyasema. Ama kwa namna ya pekee kabisa, TanAfrica tunapenda kumpongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na serikali nzima ya awamu ya tano, hasa baada ya kusimamia mambo muhimu yanayoonekana kuwa na tija katika taifa la Tanzania. Ama ushauri mdogo tunaopenda kuelekeza kwa serikali yetu tukufu, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Katiba na Sheria, kauli ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya mwaka 2018 mwezi wa 11 ilitolewa ya kupinga kilimo na kuondoa shughuli zote za mbegu za kisasa za GMO, lakini shughuli hizo bado watu waliendelea kuzifanya kimya kimya. Leo hii Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekuja tena mbele ya masikio ya Watanzania na macho ya Watanzania, na safari hii akizungumzia kuhusiana na marufuku ama uangalifu wa chanjo zinazoingizwa katika taifa la Tanzania. Ushauri mmoja wa TanAfrica, matamko ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli yaendelee kuishi na yalindwe, na ili yaweze kuishi na kulindwa, tunawaomba vyombo husika muangazie jinsi gani ya kutengeneza sheria itakayoyafanya matamko haya ni matamko ya kudumu, maana yamesimamia maslahi mapana ya Watanzania na mustakabali wa taifa la Tanzania kwa ujumla. Na ninapoelekea kuhitimisha, ninayo machache ya kuwaasa Watanzania na baadhi ya wanasiasa na viongozi wa dini wenye kutoa matamko bila kujua ni nini wanachokifanya. Leo nataka niwaweke wazi. Mradi wa Corona ni mali ya taasisi iliyoanzishwa mwaka 1884. Mradi huo ambapo ama taasisi hiyo ambayo hivi sasa iko katika mchakato wa kuunganisha nguvu na kanisa moja kubwa linalojulikana sana ulimwenguni, ambapo hivi juzi kiongozi wake alitangaza kuunga mkono ndoa za jinsia moja. Taasisi hii yenye mradi huu wa Corona ndiyo ambayo inajiaminisha kuwa ndiyo ambayo inapanga wapi dunia ilikotoka, ilipo na wapi dunia ielekee. Ndiyo hii inayofanya swala zima la ugonjwa huu wa Corona kuonekana ni sarakasi na kiini macho, maana hata mipango ya ugonjwa huu hawakuipanga vizuri. Upande wa pili, wanataka kulitumia janga la Corona liwe ni sehemu ya kudhoofisha tabaka la kati na kuacha tabaka la chini ambalo litakuwa ni tabaka la watwana, na kuliacha tabaka jingine la juu ambalo litakuwa ni tabaka la mabwana, ili sasa waweze kupata nafasi ya kuweza kuitawala dunia chini ya utawala mpya unaojulikana kwa lugha ya kigeni, yani New World Order. Moja ya kazi kubwa ambayo sasa hivi inahitajika kufanyika kwa viongozi wa dini ni kuzidisha dua, maana wao wamekuwa ni sehemu moja ya watu wanaowindwa sana na jumuiya hii. Jumuiya hii inataka kuondoa mikusanyiko yote inayohusiana na masuala ya dini yanayomwabudu Mungu anayeishi na si Mungu wa kwao. Ninapogeuka na kutazama moja ya vitabu vitakatifu, ninanukuu mstari mmoja unaposema, Mungu asipoulinda mji, wa ulindao wafanya kazi bure. Watanzania mmeona Denmark, Ujerumani pamoja na Uholanzi hali ilivyo, lakini nyinyi mko salama. Na wahenga nao walisema ukishikwa basi shikamana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki TanAfrica TV. Mimi Simon Mzwanda.